Kwamba tunaenda kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo itakuwa tarehe 5 mwezi wa 6 2021, tukiungana na wenzetu wote duniani. Kwetu sisi Tanzania, zoezi la kuadhimisha wiki ya mazingira litaanza tarehe 1 mpaka tarehe 5, ambapo itakuwa ni siku ya kilele. Leo hii ni siku maalum ya upandaji wa miti, na kama ninavyofahamu kwamba jukumu letu kubwa kama Watanzania na kama wananchi tuliopo duniani, lazima tulinde nchi zetu na mataifa yetu. Leo hii hali ya hewa imebadilika katika maeneo mbalimbali kwa kutokana na uharibifu wa mazingira, lakini maeneo mengine leo hii yamekuwa makame na maeneo mengine hivi sasa yamekuwa nusu jangwa na mengine kuwa jangwa kutokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuhakikishe katika zoezi la upandaji wa miti kila halmashauri kupanda miti isiyopungua 1,500,000. Lakini kama mnavyofahamu, mwaka huu tumeamua kuanzisha kampeni kabambe ya kimazingira. Tunataka Tanzania iwe nchi ya mfano duniani. Tunataka kokote mtu akitoka akija Tanzania sema naenda nchi ya Tanzania ambayo nchi ya mfano sana. Tutaenda kushindanisha taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na kampeni ndani yake kuna mashindano. Na naomba niwaombe ndugu zangu mliofika hapa, tujiandae katika kampeni hiyo, na niwaombe siku ya tarehe 5 wote tuhudhurie katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ulioko hapa Dodoma. Tunataka mikoa iende ikashindane katika upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Tunataka tupate mkoa bora uliotunza mazingira yake. Katika mwaka huu tunaondoka kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 2021 mpaka kilele kitafanyika tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hiyo Tanzania vyuo vyote vitaenda kushindana, na chuo cha kwanza tutawapa zawadi ya gari. Piga makofi tafadhali. Hiyo yote ni ajenda ya utunzaji wa mazingira. Lakini tutaenda kuzishindanisha shule za sekondari. Tunataka sekondari itakayoshinda ipate gari la shule ya sekondari. Sekondari zote zilizokuwepo nchini mwetu. Tutaenda kushindanisha shule za msingi, private school and government school.
Tumekuwa tukileta miti hapa. Kwanza tumekuza miti katika eneo hili, lakini mingine tumeisafirisha kutoka mbali, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, kuileta hapa kwa ajili ya kuongeza kasi ya miti baada ya kuwa mwamko umekuwa mzuri. Na hapa tunapozungumza, katika kipindi cha miaka 3.5 imeshapandwa miti ya aina mbalimbali takribani 4,025,000.
Sisi kama viongozi wa mkoa tukuhakikishie kwamba tutatekeleza maelekezo ya ofisi ya makamu wa rais mazingira, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba jambo hili ambalo mmelianzisha kama kampeni maalum kwenye mkoa wetu linatekelezeka.
Sisi kama wananchi wa Dodoma, nataka nikuahidi tu kwamba tutakuwa pamoja nawe kuhakikisha kwamba kampeni hii inatimia na kuifanya Dodoma yetu iwe ya kijani, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa mazingira, tunafahamu umuhimu wa miti. Kwa niaba ya wananchi wa Dodoma mjini, nataka nikuhakikishie kwamba tutakuwa tayari kushirikiana nanyi katika kila hatua ili kuifanya Dodoma iendelee kuwa ya kijani.